Sana. Kwa kweli lazima niseme kwamba taifa limepoteza hazina kubwa ya kiongozi ambaye amestaafu, lakini kiongozi ambaye alikuwa muda wote yuko tayari kutumika kwa ajili ya taifa lake. Mzee Mkapa wakati wa kipindi chake tunajua alivyoitoa nchi mahali ambapo kulikuwa na hali ngumu sana ya uchumi mpaka uchumi wa nchi hii ukastawi. Na kwa kweli ndio unaweza ukasema ndio uchumi huu ambao mpaka leo wa Tanzania tunasema tumeweza tunaufurahia, unakuwa vizuri, na leo tumeingia katika uchumi wa kati. Mzee Mkapa ni mchapakazi sana, lakini kitu kimoja ambacho ni msimamo wake, yeye huwa hayumbi. Akishaamua jambo ni lazima liwe. Kwa kweli ni mtu ambaye ametusaidia sana kama taifa. Tulikuwa na maeneo ya mazingira magumu, matukio magumu makubwa, lakini tuliweza kuvuka kama taifa tukiwa pamoja. Na hakuacha kuendelea kusaidia nchi hata baada ya kustaafu. Amekuwa mtu wa kutegemewa sana. Lakini sio Tanzania tu, Afrika imemtegemea sana Mzee Mkapa. Palipo na fujo fujo na vurugu za hapa na pale, Mzee Mkapa haachwi kuitwa na kuombwa aweze kusaidia kutatua migogoro mbalimbali. Na amefanya hiyo kazi, amesaidia sana Afrika. Lakini hata dunia, taasisi nyingi sana zilikuwa zinamtumia Mzee Mkapa kwa sababu ya msimamo wake ni wa kutokuyumba. Kwa hiyo kwa kweli nasema tumepoteza hazina kubwa kama taifa na kama Afrika. Lakini mimi kama mimi nimeumia sana kwa sababu Mzee Mkapa ndiye ambaye ameniteua kuwa waziri mkuu wake mara mbili. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nilifanya kazi kwa amani sana. Mzee Mkapa alikuwa kama unatenda kazi yako hakuwekei naweza kusema mabreki. Unaendelea kufanya kazi yako. Kama kuna mahali anadhani hujaenda vizuri sana, atakuita, atakwambia sasa fanya hivi. Kwa hiyo kwa kweli ni mtu ambaye ulikuwa unafurahia kufanya kazi chini yake. Alikuwa mkali kama mambo hayaendi sawa sawa, lakini alikuwa mstaarabu sana kama mambo yanakwenda kama vile ambavyo ameagiza. Kwa hiyo mimi pia kama binadamu nimeumia sana kwa msiba huu, na kwa kweli tumepoteza kiongozi.
Ndiyo, na kwa sababu umefanya naye kazi, wewe ulikuwa ni waziri mkuu katika serikali yake ya awamu ya tatu, pengine ni mambo gani ambayo yalikuwa yakimuudhi sana pindi ambapo hii inaonyesha kwamba kweli jambo hili sijafurahishwa nalo ama sijalipenda, na kutoa labda kauli ama kutoa maagizo?
Katika utendaji wa miaka 10 mambo ni mengi, huwezi hata ukasema na single out hiki na nini, kwa sababu ilikuwa sio operation. Ni function ya serikali. Na mambo mengi ambayo alikuwa mara nyingine kama cabinet anatuita, anatuambia hapana, hili sivyo, nataka liwe hivi, na yale yako mengine magumu ambayo anaomba mumsaidie katika ushauri, tulikuwa tunamshauri. Na uzuri wa Mzee Mkapa, hata kama yeye alikuwa na msimamo gani, kama baraza lake likikaa likamshauri, huwa anakubali ushauri na anaupima, mnashauriana baadaye yeye mwenyewe kama mwamuzi, kwa sababu ndio mwenye serikali, lakini anachukua ushauri ambao amepewa na baraza lake. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza ukasema ni mkali lakini flexible kutegemeana na jinsi ambavyo ameshauriwa.
Na ni mambo gani ambayo pengine unakumbuka ya furaha ambayo yalikusababisha wewe ukafurahia hata nafasi yako ya waziri mkuu ambao uliupata katika uongozi wake?
Mambo ya kufurahia, unajua kuongoza nchi sio sherehe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kama wewe ni kiongozi pia utayafurahia. Kwa mfano, Uchumi ulipoanza kubadilika, tumefanya mageuzi mengi sana ya uchumi, tumefanya mageuzi mengi ya utumishi, tumefanya mageuzi mengi sana ya taasisi mbalimbali. Kwa hiyo yanapofanikiwa utakuwa unafurahi. Of course huko katikati lazima kuna mambo ambayo ni magumu na mengine yanatisha, lakini yote tulivuka salama. Kwa hiyo kama kiongozi unaweza ukasema mafanikio yote ya nchi unayoyaona ya lazima yamekufurahisha, lakini yale magumu ambayo mmeyapitia, mengine magumu sana labda, na yenyewe ni yana changamoto zake. Kwa hiyo sio rahisi sana kusema kwamba ni kitu fulani, kwa sababu sio operation.
Na sasa unashauri Watanzania tunatakiwa kumwenzi vipi? Na umeeleza mambo mazuri ambayo mengi aliyafanya katika uongozi wake, alikuwa ni kiongozi wa namna gani, umetufahamisha hapa.
Kwa kweli ninachoweza kusema, tuna mengi ya kujifunza kutokana na jinsi Mzee Mkapa alivyokuwa anatenda kazi zake na jinsi ambavyo alivyokuwa analea Watanzania wengi na kuilea nchi kwa ujumla. Tunachotakiwa kwa kweli, tuendelee kutekeleza yale ambayo yeye alikuwa anayasimamia. Mzee Mkapa alisimamia sana mambo ya uchumi. Mzee Mkapa alisimamia sana mambo ya huduma za jamii. Mzee Mkapa alisimamia sana mahusiano ya kimataifa. Kwa hiyo mambo haya, na ukiangalia, ndio mambo makubwa katika nchi. Tunatakiwa kwa kweli tuendelee kuyaenzi, tuyasimamie vizuri, nchi yetu izidi kwenda mbele, tuendelee kumkumbuka kama kiongozi wetu aliyekuwa mahiri sana.
Mheshimiwa Frederick Sumaye, waziri mkuu mstaafu katika serikali ya awamu ya tatu iliyoongozwa na Mzee Mkapa, nakushukuru sana kwa kuzungumza nasi na kutupa mawili matatu jinsi ambavyo ulivyofanya kazi na Mzee Mkapa.
Asante sana, nashukuru.